Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Mko poa kabisa naamini. Tunashukuru kwanza kwa nyinyi kufika hapa. Tuna jambo TID aliwashirikisha, aliwaita, na tunashukuru kwa nyinyi kufika. Mimi naitwa Ben Koloa, ni manager masoko wa TID na niko hapa kupresent timu nzima ya Nyota 21. Miaka 21 iliyopita Khalid Mohamed maarufu kama TID aliingia rasmi katika tasnia ya muziki na akatoa ngoma nyingi sana zikahit sana, akatanua mipaka, akasogea mpaka kufanya kolabo na wanamuziki wa nje ya nchi mapema sana, na akapitia mambo mengi hapa na pale, akarudi kwenye muziki, akaendelea kusumbua kwenye muziki, na hivyo mwaka huu 2021 TID anakuwa amefikisha miaka 21 ya muziki wake. Na katika kufurahia hii safari yake yote ya miaka 21, kuna vitu vitatu ambavyo ametuandalia TID. Cha kwanza ni documentary. TID ata release documentary siku za karibuni ambayo inaongelea safari yake ya maisha pamoja na watu wengi wengi sana, wengine mnaowafahamu, wengine msiowafahamu. Ina story nyingi sana ambazo zitaenda kuelimisha, kuburudisha, na ni kati ya kitu ambacho ametuandalia TID. Jambo la pili, tunapozungumza siku ya leo tarehe 17 mwezi wa pili, tuta release nyimbo saa 10 jioni katika kipindi cha Traffic Jam cha Clouds FM. Nyimbo hii ningewadokeze kidogo tu, amefanya na rafiki yake wa karibu sana. Sasa ningependa nimkaribishe TID kama ana chochote cha kutueleza kwanza.
Mimi bwana, mengi nafikiri umeyazungumza manager. Wengi wanajua kwamba safari yangu imeendaje. Mnajua kabisa nimepitia mambo mangapi, shida ngapi nimezipitia. Ni uhai wangu ambao nataka niuonyeshe au nishare na nyinyi katika hizi Nyota 21. Nimeamua niachane na vitu vyote, nikasema kwamba mimi ni mzuri na naweza kufanya mziki na mziki wangu unaweza kukonga nyoyo za watu. Uhai wangu umepitia mambo mengi sana. Nimetoka tu shule, nimefanya kazi radio, moja kwa moja nimeingia kwenye mziki. Sijaangalia nyuma. Maneno ni mengi, nafanya mambo ya kiuni. Lakini I'm sticking here to the point because nime inspire a lot of these generations ambao wanamuziki wenu wa sasa hivi wote hao. Wote wameniangalia, wamenionyeshea, wamenigeza jinsi ya kuvaa, jinsi ya kufanya, jinsi ya kila kitu. All these swaggers. I am the father of these swaggers. Kwa hiyo tarehe 27 naanza na Dodoma, Royal Village. Ndugu zangu wa AFM Radio wamenisupport na A Outdoors wamenisupport. Ukiingia sasa hivi Dodoma kuna mabillboards ya mnyama all over the town. Pia ndugu zangu wa Clouds FM nao wamenisupport kwenye hili, na kama alivyosema manager Ben, leo pia nitatoa nyimbo yangu mpya ambayo nimemshirikisha one of my best friends, na pia kesho nitatoa hiyo video ili tu kuonyesha love and support to all my beautiful fans ndani ya Tanzania. Nashukuru sana. Dodoma nitakuwepo siku 7 kabla, na kama alivyosema Masu, activation zetu zitaanzia kwenye vyuo. Tukifika pale tutawapatia complimentaries, kwa maana kwamba tunawaalika wao waje wafurahi. Kuna vyuo vyote tutatoa ticket za kuingia for free. Pia tutakula chakula cha mchana na watoto wa mtaani wa Dodoma pale Nyerere Square. Hiyo itakuwa ni siku ya Ijumaa, Siku ya Ijumaa, a day before the main event. Na umezungumzia documentary. Let's get too serious to the documentary. Documentary hii inahusisha Siku ya kwanza nimeingia kwenye mziki mpaka leo ambapo nipo. Kwa hiyo it portrayed the story of my life kupitia watu ambao nimefanya nao kazi wengi, ambao nimefanya nao kazi. Na tunafikiria siku ya event, kabla event haijaanza, to premiere hii documentary. Kwa hiyo pale kutakuwa na big screen ya kutosha, watu watakaa wataangalia, na hii documentary iko featured na wasanii wengi wengi sana wakubwa ambao mimi katika industry kwa njia moja au nyingine nimefanya nao kazi. Namzungumzia mtu kama Sebastian Maganga. Nilikutana naye miaka kama 24 iliyopita hivi. Kuna ukumbi unaitwa Silent Inn, na pale tulikuwa tuna battle mimi na Inspector Harun, nani mkali. Sasa mimi nakwambia kipindi hicho mimi sikutoa hata wimbo, sina wimbo. Lakini Inspector alikuwa tayari amerekodi. Ikapigwa pale nani mkali, Silent Inn, hamna mtu hapa anapajua Silent Inn. Huyu dongo wako Bongo 5 mtoto mdogo kabisa hapajui Silent Inn. Sinza hiyo. Ikapigwa kijani kibichi mimi na Inspector Haruni pale. Piga kitu, piga kitu, piga kitu, piga kitu. Ah, nimemkalisha wewe babu. Nikaondoka na kifungu changu. Sema huyo huyo nani promoter akanizima ile hela. Au vipi bana? Sasa akasema uongo bwana. Katika hii Nyota 21 nimesema nianzie Dodoma na nikasema niingie na listi ambayo it's a comfortable with me to work with. Watu ambao nafanya nao kazi kila siku na watu ambao, kwa hiyo nikaangalia engo zote, nikasema kwenye upande wa female artist ambao wana rock, ambao wakifika pale watafanya mambo makali, nikasema namchukua Lina, pia namchukua na Lulu Diva. Kwa Lulu Diva na Lina wanakuwepo. Na katika mipango ya Singeli, Sholo Mwamba naye niko naye pale, atakuwepo Royal Village. Najua watu wa Singeli lazima waamke sana. Na kwenye mambo ya kisasa kabisa kuna Jinako Warawara, Jinako atakuwepo pale. Na pia Top Band, yani bendi yangu mimi ndio itakuwa inatumbuiza usiku huo. Na bila kusahau Domokaya atakuwepo, atafanya vitu vyake. Na mimi mwenyewe pia nisisahau ni msanii pia nitakuwepo. Na tumesema Nyota 21 ni tu ambayo inaanzia Dodoma, lakini our next focus ni Mwanza. Kwa hiyo tukitoka Dodoma tunaenda Mwanza, tukitoka Mwanza tunaingia Arusha, tukitoka Arusha tunaenda Mbeya, tukitoka Mbeya tunakuja Dar es Salaam. Hivyo vitu vyote viko kwenye mchakato, na tunaomba tu Mungu atujalie afya tuendelee zaidi. Ni kweli kabisa kuna surprise nyingi pia Dodoma, siwezi nikazitaja. There's a lot of surprise. Kuna watu ambao nimefanya nao kazi katika nyimbo zangu zote, all the hit songs, na mnawajua na watatokea, lakini I really want to make a surprise, watu wasijue ni nani. Unashangaa kwamba anaweza kutokea Ngwea anaimba na mimi kwenye hologram. Au vipi bwana? Mambo ya hologram. Unajua eh? Tukae tufikirie. Au unasemaje Madam Lea? Eh? Ngwea anaingia kwenye kiuno, watu wanamshangaa kwenye big screen. Oh my God, Ngwea is back. Oh my God.